Bwana asifiwe sana. Sababu nyingine ya pili kwa nini tuombe ni kwa sababu tuko kwenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili ni kitu chenye shida kidogo. Tangu anguko la Adamu, dhambi ilipoingia duniani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili umekuwa changamoto kubwa ya maisha yetu wanadamu kukutana na Mungu. Sawa? Kwa sababu mwili ni changamoto, Biblia inatushauri tudumu katika kuomba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua sisi tuna maadui. Maadamu ni wa Kristo Yesu, sisi tuna maadui.
Amen.
Adui wa kwanza mwili. Adui wa pili shetani. Adui wa tatu nani? Watakatifu wa Bwana. Dunia. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa maadui watatu, adui ambaye unatembea naye muda wote ni mwili. Adui ambaye ukienda kwenye maombi unaenda naye ni mwili. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu tuko ndani ya huu mwili, na Warumi anasema mwili hupigana vita na Roho Mtakatifu kwamba tusiyatimize mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tunao mwili, sasa usalama wetu ni kudumu kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Labda hapa nikupe andiko Waibrania. Angalia Waibrania, au kama unaandika andika Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Naongeza wanane. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia hapa inamwongelea mtu gani? Biblia inamwongelea mtu mmoja anaitwa Yesu. Anasema naye Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti maombi na dua. Ukisoma ili neno ni kama vile unaanza kujiuliza, ina maana Yesu naye alikuwa anahitaji msaada ili atoke kwenye mauti? Sababu ni moja tu. Baada ya Yesu kuvaa mwili kuja duniani, Biblia inamuita Yesu ni mwanadamu kamili. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu anao mwili kama sisi tulivyo na mwili, ili asurvive kwenye mauti, ili mauti isiwe na nguvu juu ya maisha ya huyu mtu, anahitaji kumtolea awezaye kumwokoa na hiyo mauti, dua na maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mojawapo ambayo itatupa umuhimu kwamba maombi ni jambo la muhimu ni kwa sababu tuko kwenye mwili. Apewe sifa Yesu. Ndugu yangu, kama una mwili kama huu wangu, dumu kwenye maombi.
Amen.
Yesu naye alipokuja duniani, Biblia inaniambia alivua enzi yake akaiacha, uungu wake aliuvua akauacha, akaishi kwetu kama mwanadamu. That is why naye aliomba. Bwana asifiwe sana. Alipiga magoti akaomba. Kwa nini? Kwa sababu yupo ndani ya mwili. Unataka kuwa salama kwenye dunia hii iliyojaa changamoto, ni lazima uombe, umtolee awezaye kukuokoa na mauti, dua zako na maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni sababu nyingine kwa nini.
Tuombe. Halo. Sasa sababu hii tunaikuta hata kwa nabii mmoja anaitwa Eliya. Nenda kasome Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasemaje pale? Anasema Eliya naye alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Angalia kinachofuata. Lakini akaomba kwa bidii, mvua haikunyesha miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Unaweza ukasema mimi mwanadamu nina udhaifu. Hata Mungu anajua tuna udhaifu, lakini anatusubiri tuombe. Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, ana miguu miwili kama sisi, anapumua kama sisi tunavyopumua. Kinachotutofautisha na Eliya, Biblia inasema Eliya aliomba kwa bidii, na hapo akamwona Mungu. Kwa mtu mwenye mwili ili amwone Mungu ni lazima aombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini ukisoma mistari ya mbele katika hiyo Yakobo, anaongeza anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Haitoshi umeomba, hakikisha unaomba kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Eliya aliweka bidii, alijua mimi ni mwanadamu, I have to pray. Kama mimi ni mwanadamu lazima niombe, na akaomba kwa bidii. Lakini sababu nyingine itakayotusababisha kwa nini tuombe